Alikuwa ananipa mahaba mazito, yani mpaka nimsahau meneja yangu. Yani huyo mtoto
Kakusaulisha.
kanisahaulisha yani.
Kakusaulisha.
Kanizamisha.
Kakudidimiza. Tusikitike.
Aisee, yani mama.
Ikawaje sasa mwisho wa siku ukaamua tena kurudi kwa meneja yako? Yes sir. E bwana, kama kawa kama kawize wananijua. Kama wanijua waulize wanaonijua. Wananiita Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wakuchili, wakumimina, wakuteleza, kama bamia. Wasambaa wana mambo baba, siku hizi wananitaje?
Wanamwitaga Hombo.
Wasambaa wananiita Hombo baba. Pembeni yangu yupo kipenzi cha wana. Familia baba. Ndugu baba. Wanakuita nani?
King'amuzi.
AKA
Aka Zombie.
Na hilo dishi unamwachia nani?
Wanamwitaga King'amuzi, wanamwitaga dishi ambalo chaneli zinapotea na kurudi katika kwenye TV. Kama wanaangalia tamthilia inajiloki, alafu muda mwingine inajirudisha pale pale, watu wanaendelea kuangalia tamthilia.
Ndio baba. Ukiwa unaangalia kideo, yani kwa namaanisha unaangalia labda movie litamthilia, afu kuna muda lina sheki sheki. Basi anayesababisha
King'amuzi.
ni King'amuzi baba. Bwana, watu wengi wanaulizana King'amuzi yuko wapi? Nikiposti video out of King'amuzi nje na huyu mshikaji, comment ni hizi: King'amuzi yuko wapi? Kaka King'amuzi unamtenga. Sasa leo yupo na mimi na yeye ndio mhusika ambaye ataenda kujibu swali kaka King'amuzi yuko wapi? King'amuzi unanitafutia matatizo, watu wananiuliza kila siku. Nikitembea simu zinapigwa, King'amuzi mshikilie, usimwachie. Sasa utaenda kuwaambia shida ni nini na tatizo liko wapi, upewe nini ili uendelee kuwaburudisha mashabiki zako, sawa?
Watu.
Nikufahamishe, King'amuzi na mashabiki wengi sana. Kuna watu wamenifollow mimi kwa sababu yako wewe. Yaani sio kwamba wamenifollow mimi, yaani mimi labda nimemfurahisha. Amekufollow kwa sababu anakuelewa we.
Mimi.
Na kuna watu pia hawakuelewi, wananielewa mimi.
Wewe.
Kwa hiyo mimi na wewe tunategemeana. Sawa? Lakini mimi hapa kubwa nawapambania wale ambao tayari walishakupenda wewe. Sasa wale waliokupenda wewe usiwaachie wafanyaje?
Watoke.
Wasepe. Sawa?
Sawa sawa.
Mimi naweza kupambana nikachukua watu wengine wakanielewa mimi. Sasa wewe usiondoke ili wale walio ni follow mimi kwa sababu yako wewe waendelee kuenjoy.
Kweli.
Sawa?
Sawa sawa.
Wanamuita King'amuzi aka King'asti. Ukipendaga muite
Mwite King'amuzi dishi.
dishi. Sasa ni kwa nini King'amuzi umeamua kupotea? Tunasema mzunguko wa kwanza umecheza vizuri. King'amuzi bwana, mzunguko wa kwanza ameufanya vizuri sana. Kwa maana gani unajua? Kapambana. King'amuzi popote mtaani akatapokunja anajulikana. Alafu hapa katikati mwezi mzima akapotea. Tukaona kabisa watu wanahitaji. Tunasema ile round 1 umefanyaje? Umecheza vizuri. Turudi sasa hii round ya pili. Baada ya kupotea alafu unaamua kurudi tena. Umejipangaje?
Nimejipanga kuwa na huyu meneja yangu kila siku.
Nipe tano baba.
Yaani sitaki hata nimwache hata chembe moja. Nataka niwe naye, yani nishirikiane naye mwanzo mwisho mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke. Sasa wewe ambao unamletea maneno King'amuzi, tunaomba, tushachoka kuongea maneno. Tuna vitu vingi vya kufanya. King'amuzi hajaingia darasani muda. Inabidi tuingie darasani, lakini tunaanza kuongelea mambo ya ajabu ajabu. Hao watu wanaokuambia oh, napata hela, wao wanakupa.
Tena hanipi hela kabisa.
Achana nao. Narudia tena.
Niachane nao.
Yule dada anaitwa Diva nilikwambia siku ile si yupo Uturuki akasema atatuma laki. Hiyo yote ni kwa sababu ya
Kwa sababu yangu mimi.
Yes, angalia, yani mtu kukuangalia tu hivi anapenda, anasema nakutumie ni hela. Wewe unapita hivi.
Sawa.
Hao wanaokuambia anapata hela Wewe wanakupa? Haya, turudi ile swali la kwanza.
Hanipi chochote.
Kwa nini ulipotea hapo katikati?
Hapa katikati nilipotezwa na mtoto wa kike ambaye anaitwa Bite.
Bwana we, ulikuwa kwenye penzi zito.
Nilikuwa kwenye penzi zito sana.
Huba. Ilikuwaje?
Yule mtoto wakati
Kwanza kabla ya yote, huyu Bite ulimpataje pataje? Twende sawa.
nilimpata kwenye mazingira ambayo yani kama mtaani anapita.
Anapita.
Nikamwita, nikamwambiaje? Kwanza nikamwita, nilikuwa simjui. Nikamwita, wewe sister, hebu njoo mara moja, kuna mazungumzo mawili matatu niongee na wewe.
Ndio.
Lakini kama naongea na wewe samahani kwa kukupotezea muda. Nikamwambia nakupenda,
Hapo hapo.
nakupenda, nimekuelewa,
Ndio. Ndio.
sijajua kwamba ulikuwa unaenda wapi, sijui kwa mimi, ila kwa wewe unajua, ila samahani kwa kukupotezea muda wako. Nataka niishi na wewe, sina mwenzangu wa kuishi naye, niko peke yangu.
Sasa mdoo unamwambia hivyo, una maisha ya kuishi naye kweli au ni kwa sababu tu unahifadhi sehemu ambayo unapoa?
Nahifadhi tu sehemu ambayo napoa nini, geto.
Ghetto.
Kama hivyo, yani yule mtoto kweli kanielewa, akasema
Ah. Usijifunue sasa.
basi ngoja utakuja kwetu, utaongea na mimi vizuri, kwa sababu leo kuna, kwa sababu hiyo siku akasema, kwa sababu mimi naenda, kuna sehemu naenda, ngoja ikifika jioni jioni utakuja kwetu, tutaongea vizuri, safi kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukaenda ukaongea na Bite, mkaelewana.
Kesho yani mwisho wa siku saa mbili mbili ile nikaenda kuongea naye hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Akasema, wewe una maisha gani ya kunihudumia mimi? Akasema kwamba hata kama sina maisha, ila nimekupendea tu tabia yako, nitakuhudumia kila kitu, mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako, usikuache, usiniache, usiniache na mawazo.
Ah. Ndio.
Sasa nikamchukua akaja geto, tukalala zetu. Yaani maisha safi tu, maisha safi.
Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea vizuri. Sasa imekuwaje ukaachana sasa na Rascol TV tena?
Huyo mtoto huyo alikuwa ananipa mahaba mazito, yani mpaka nimsahau meneja yangu. Yani huyo mtoto
Kakusaulisha.
kanisahaulisha yani.
Kakusaulisha.
Kanizamisha.
Kakudidimiza. Tusikitike.
Aisee, yani mama.
Ikawaje sasa mwisho wa siku ukaamua tena kurudi kwa meneja yako?
Alivyonikimbia.
Alikuacha tena? Imekuwaje kakuacha?
Bana, yani sijajua matatizo gani kaniache, yani sijaelewa kabisa yani. Yani huyu mtoto huyu kaniacha. Halafu baada mwisho wa siku meneja yangu akaja asubuhi kaniamsha, kaniambia twende bana, kuna kazi tukapige. Mimi nikaamka nikavaa zangu nguo nini viatu elewe, nikavaa nguo nini.
Leo hiyo sasa.
Tulivyotoka muda wa mwisho akasema ni amefichiwa ndala zake. Ndala moja amefichiwa.
Bwana.
Tukaitafuta pale, tukaitafuta, tukaipata, tukashuka.
Tukaipata.
Kwa hiyo sasa hivi yani leo nitawachekesha, yani jamii nitawachekesha, yani nisiwachekeshe pale.
Umerudi.
Nisiwachekeshe.
Usiwachekeshe kwanza, tuwape ile jibu.
Tuwachekeshe kesho.
Kwa nini amesababisha wewe uachane na mimi? Umesema huba zito, penzi zito.
Huba zito.
Alafu kingine kilichopelekea sasa yeye kukuacha ni kipi?